Hii leo ni siku ya furaha kwa mahafali wa Chuo Kikuu cha Mount Kenya, kwani wengi wao wamehitimu katika taaluma mbalimbali.
Feeling very happy because God has enabled me to reach to this point. I take this opportunity to thank all my supervisors because they were so supportive. Mount Kenya University is a school where everyone loves to be.
I'm impressed and I'm happy having realized my interest in nanotechnology in this university of Mount Kenya University.
Hafla ya mahafali imefanyika katika Bewa Kuu, Thika, kaunti ya Kiambu. Mwenyekiti na mwanzilishi wa Chuo Kikuu cha Mount Kenya, Profesa Simon Gicharu, ni miongoni mwa waliohudhuria. Idadi ya mahafali waliohitimu hii leo ni 9283. Katika shahada ya uzamifu yani PhD ni 15, shahada ya uzamili yani masters 583, stashahada ya uzamili yani postgraduate 145, shahada 6764, stashahada yani diploma 1528, astashahada yani certificate 248. Wahitimu wa kiume ni 4665, wahitimu wa kike 4618. Mwenyekiti wa chuo hiki Profesa Simon Gicharu amewasihi wahitimu kukumbatia teknolojia ya AI katika tafiti mbalimbali, huku akieleza kuwa alinunua roboti ya uhalisia wa kiteknolojia ili wanafunzi wapate ufahamu zaidi kuhusu teknolojia ya AI. Aidha, ametoa wito kwa taasisi na vyuo vya elimu nchini kulinda hadhi ya kitaaluma kwa kutoa vyeti kwa wale waliohitimu pekee.
You are the newest graduates in town. If you don't look matters AI, whatever course you are doing, then we are not reading from the same script. In the world today is talking about artificial intelligence, AI, and I thought that Mount Kenya University should not be left behind, and I directed the university to acquire one robot.
Fauka ya hayo, ameahidi kwamba miaka ijayo atatenga shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuwasaidia wahitimu wa Chuo Kikuu cha Mount Kenya ambao wamechangia zaidi kwenye jamii. Naibu Chansela Profesa Deogratius Jaganyi amezindua rasmi mpango wa wahitimu kwa kutoa tuzo ya shilingi milioni 6.5 kwa mhitimu wa mwaka Lawrence Lorenyi Ekiru. Katibu katika idara ya bunge Aurelia Rono amehimiza mahafali kutumia maarifa yao waliopata na kuwa mfano bora nchini.
I know this has been a journey of resilience. It has been a journey of sacrifice. It has been a journey of hard work. That is why we celebrate you today.
Fatme Suleiman, TV47.